Halo Bwashe, vipi? Ah, huku kwema, ila sio kwema sana. Juzi nilimkuta yule dada yako mazingira ambayo sio poa kabisa. Nilimkuta alikuwa na jamaa mmoja anaitwa Fox, sijui unampata. Sema hayo mazingira niliowakuta inaonyesha kuna kitu kinaendelea kabisa. Ndo huyo huyo nadhani ushamjua eh. Kwa hiyo ukikutana naye naomba ujaribu kumuelekeza kwamba ajaribu kwamba lina mke wangu kidogo. Sawa sawa. Nashukuru ukinifanyia hivyo.
Penzi wangu dharau zimejaa kwenye kichwa chako, ila moyo wangu wakutaka we. Naomba nipe nafasi niweze kutulia, penzi langu na
Wenei, hiyo ratiba ya kumchiti bwana shemeji umeanza lini? Maana shindwa hata kukuelewa ujue. Jamaa kanipigia simu kanielekeza kila kitu. Imekuwa kuwaje wewe unafanya mambo ya ajabu? Nataka uniambie leo.
Kaka, ni kweli nimefanya hivyo, lakini samani, shetani tu alipita. Mwenyewe nimeomba mume wangu msamaha, tumeongea, tumekaa, tumeelewana na amenisamee pia.
Hiyo ni sawa unavyosema, sijui umemwomba jamaa msamaha, ilikuwa ni halali yako kabisa kwenda kumwomba msamaha, lakini kaa ukijua kwamba huyo ndo bwana shemeji yule, si unanielewa? Kama mazingira yako ambayo kuja kuleta hapa hivi unataka wachike au? Eh? Sinakuuliza unataka wachike? Mwisho wa siku urudi pale nyumbani afu iwe fezea hapa mtaani au sio? Sikiza nikwambie. Mimi sio kwamba nimeshindwa, mimi mwenyewe nakumudu vile vile. Kukupiga mibao kwangu mimi ni kitu cha kawaida yani. Sijui unanielewa? Sasa endelea na ujinga wako. Wewe.
Lakini kaka, mimi nishamuomba msamaha na tumekaa tumeelewana vizuri tu, amenisamee mume wangu na tunaendelea mbona tu vizuri.
Sawa. Nishaelewa ulivyoniambia, lakini cha msingi ninachokuambia ni kitu hiki kimoja tu. Sasa jikanyage tena uyarudie hayo ambayo ulikuwa unayafanya, sawa? Na wewe mwenyewe sio kwamba yameisha kivu, yani wewe mwenyewe mtu unaenda kumfuata. Huyo sijui Fox sijui nani unaenda kumfuata, sawa? Nakuja naye mwelekeza nampa kodi kama wewe. Alafu mwisho wa siku mje myakanyage. Ndio mtajua kwamba upande wangu wa pili uko vipi. Sijui unanielewa wewe. Sasa rudia.
Sawa kaka, mimi nimekusikia na itajirudia tena. Kwa naomba usamehe.
Basi sawa, nimeshakuelewa. Lakini nachokuambia ni hivi, usije ukarudia hilo swala. Nadhani tushamalizana. Namfuata huyo mshikaji wako. Naenda kumalizana.
Nafasi nimezama, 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 mi nafasi nimezama, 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 mi.
Oya, inakuwaje Fox?
Shwari kaka, niambie.
Brother, kama kawaida. Lakini bwana, kuna issue ile nimeisikia, kuna issue fulani hivi kwa shemeji kaniambia bwana kwamba unatoka na mke wake. Hasa hilo swala mimi kwangu mimi bwana halijanipendeza. Ndio maana nakufuata wewe nikuelekeze, sijui kwamba utalichukuliaje hilo swala.
Kaka, unajua nini? Ni kweli unachokiongea, sawa bwana, lakini yule mwanadada mi tulikutana tu na dada mwenyewe alinikubali, lakini yote ya yote mimi nilikuwepo sijui chochote, wala nilikuwa sijui kama ni nini, ni mke wa mtu. Tulikutana tu katika mazingira, lakini hakuwahi kuniambia kwamba ni mke wa mtu. Mimi mwenyewe nilishangaa, brother kanikuta, na mimi mwenyewe nilikuwa natamani nikaongee kweli na brother, sababu nilimkosea na nilimkosea, lakini kwa kutokujua, sikutarajia wala sikudhamiria.
Basi sawa, kama ulikuwa hujui, nadhani ilikuwa ni makosa yao.
Ambacho amekifanya. Na siwezi kukulaumu katika hilo, lakini katika yote kwa vile mwanangu mwenyewe ushakiri kwamba atakamfuate brother na umuelekeze, sio mbaya kwa upande wako. Yaani kwa upande wako sio kitu kibaya kabisa. Cha msingi nenda ongea naye, kwa sababu najua yule mshikaji anaga baya. Kama alikuta mara ya kwanza na akakusamea na kitu na maisha yakawa yanaendelea, sidhani kama ukimfuata kwa mara nyingine anaweza akareact. Hapana. Kwa hiyo fuata yule jamaa, zungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa. Sio, umenielewa?
Basi sawa kaka, mimi nimekusikia, nimekuelewa. Hapa cha kufanya inabidi nimfuate mwamba huko chini. Mimi nikaongea naye kiume tumalizane ile swala, maana mimi hata hivyo mwanamke wake tushaachana. Na sitamsumbua tena. Mimi na yeye tutafanya maisha tu. Sisi ni binadamu, kuna maisha, kuna leo na kesho na kesho kutwa. Tunaweza tukakutana tukapeana msaada. Mimi nashukuru bwana. Hamna shida, tutasomana.
Basi sawa kaka, kwa sababu mimi ushanielekeza kitu kama, alafu nasema nenda kwa mshikaji hapo bondeni, nadhani nitamkuta. Kwa hiyo bwana, ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi inabidi nikuache kwa sababu niona kia zangu juu hapo.
Basi sawa, shukrani brother.
Haina noma, mida basi.
Tutasomana kaka.
Haya, poa.
Poa poa. Vipi kaka, zatoka siku zile?
Zatoka siku zile ni nzuri. Sijui kwako.
Safi kabisa brother. Sema nini kaka, mimi nikuja kukufuata. Nataka kwa ajili ya lile swala la siku ile. Mimi nimekuja bana, naomba unisamee kutokana na lile swala lilitokea. Mimi sikujua kama ni mke wako. Na yule mwanamke mimi hakuwahi kuniambia kama ni mke wa mtu. Na kama wewe unavyojua, sisi wanaume ukishapenda umependa. Na mimi kweli nilizama na nilifoli kwake. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku yalotokea.
Unajua brother, ulikosea sana. Ila kama hajakwambia kwamba ni mke wa mtu, mke wangu itakuwa ndio mwenye makosa. Ila kwa vile umetambua kwamba umekosea, basi haina shida, maisha mengine yaendelee.
Brother, sijui hata mimi nikwambiaje. Kiufupi mimi nakushukuru sana brother. Wewe ni mtu mmoja nimejifunza vitu vingi kupitia kwako. Wewe ni wa tofauti sana. Ingekuwepo ni mtu mwingine kwa lile swala jinsi lilivyotokea, angechukua hata maamuzi mengine ambayo ni ya ajabu sana au ni magumu ya kupitiliza, lakini wewe umetumia busara, hekima na maarifa uliopewa. Mimi niseme tu asante brother, nakushukuru sana.
Basi haina shida bro, wewe kuwa na amani kabisa. Hayo yameisha, yanazungumzika. Basi bwana.
Shukrani brother.